Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewaonya viongozi wote ambao hawana misimamo kwamba watafunzwa na wapiga kura. Akihutubia kongamano la wanachama katika kaunti ya Kwale siku ya nne ya ziara yake ya kusajili wanachama wapya katika eneo la Pwani, Odinga haswa aliwaonya viongozi ambao wanadai kwamba wanafanya kazi na serikali kwa kusudi la maendeleo. Ni mkutano pia ambao ulishuhudia cheche kali, huku wanachama wakiwataka seneta wa kaunti hiyo Issa Boy pamoja na mwakilishi wa kike kufurushwa chamani kwa kushirikiana na gavana wa Kwale. Ni hisia zilizowalazimu watatu hao kuomba msamaha. Tobias Chanji anaarifu akiwa Kwale.
Tangu mwanzo ulionekana kuwa mkutano wa kufungua roho, kwani kwa nini chama cha ODM kinaendelea kudidimia katika kaunti ya Kwale? Kiongozi mmoja baada ya mwingine wakawanyoshea vidole Seneta Issa Boy Juma, mwakilishi wa kike Fatuma Masito na kiongozi wa wengi Hanifa Mwajirani kwa kile walichodai kuhujumu ODM kufanya kazi na gavana Fatuma Achani aliyechaguliwa kwa tikiti ya chama cha UDA.
Waangalie sana watu wanaojipendekeza kwako na waangalie historia yao. Leo hapa, kesho pale, kesho kutwa pale, mradi aoneshwe kwamba hapa pana shilingi 2.
Na ilipobainika kuwa cheche hizi huenda zisikome, watatu hao walilazimika kuomba msamaha.
Lakini sisi tuko chini ya miguu yenu ndugu zetu, na tunataka tufanyeni kazi yetu ya chama. Ikifika 2027 Kwale tuchukue viti vyote. Kwa hivyo naomba sisi mtusamehe kama kuna mahali tuliwakwaza, na pia party leader na kuomba ukuu ni jaa baba, ukuu ni jaa, hawa wote ni watoto wako.
Wanachama wenzangu, naomba msamaha kwa moyo wangu mmoja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni kwa ndugu zanguni. I love you all. I love you all. I love you all. I love ODM.
Lakini hata mimi kuna mahali niliingia nikapoteza network, nikarudi kwa baba nikamwambia nimepoteza network, lakini nimerudi nyumbani. So that is the way to go. Ukishajua umekosea, alafu unarudi unagundua kwamba ulikuwa umekosea mahali na sasa ukuwe steadfast, ndio? Si ni hivyo?
Najua Kwale ni wanayatima, si ni kweli? Na leo MCAs wangekuwa na ward fund, haya matatizo tusingekuwa nayo.
Kinara ODM Raila Odinga akasema kuwa ashawasamehe watatu hao na kuwakaribisha tena chamani.
So nyinyi leo mmeongea kama madelegates, hii inatakikana kwa chama. Chama inatakikana wakati mko na nafasi namna hii, watu wanaokohoa wanatoa kila kitu. Kama wewe uko hapa na machafu kwa koo yako hapa, unakohoa yote itoke.
Baada ya mkutano wa wanachama, Odinga na viongozi wote walifululiza hadi uga wa Masai kulikoandaliwa mkutano wa hadhara na ambapo aliendelea kuwarai Wakenya kujiunga na ODM huku akiwataka viongozi kuwa na msimamo na wakati huo huo kusema kuwa atatangaza iwapo atawania au hatawania urais katika mwaka 2027.
Kuna mchezaji wa Kenya Kwanza amehema kweli, kwa sababu hajijui, hajielewi, ni mkabila na ni mnafiki. Watu wa kwao wenyewe wanasema Gachagua iwapo watamuweka tena kwenye ile timu ni mabao peke yake, kupigwa mabao.
Haturai, hatufanyi jambo lolote, lakini tunakwambia, tunakuamuru kama Wakenya ya kuwa ni lazima uwe katika ballot ya mwaka 2027.
Sasa mimi nataka kuambia jamaa wameniuliza mimi kama mimi nataka kusimama mwaka wa 2027. Sijasema. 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 Mimi sijasema. Sijasema na niko na mdomo.
Na kutoka hapa wanachama wa chama cha ODM wameapa kuimarisha chama hicho na kuangazia mwaka 2027. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, kidogo tukiachana na siasa, tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo